Bwana Seifu, habari?
Salama, habari yako?
Bwana, pole kwa hali.
Usinipe pole, nipe hongera.
Hongera wakati umetolewa unaishia hapo miaka 5 mfululizo.
Ni kwa sababu kila mpira una kanuni. Ile tumetolewa sisi kwa kanuni, hatujafungwa. Mategemeo yenu kwamba tunapigwa 6-5, lakini tumekwenda tumeshinda kwetu, wameshindwa kwao. Kwa hiyo goma draw. Ile kama kurusha shilingi, unaanzia upande gani unamalizia upande gani? Sawa. Waandishi waelimisheni watu kwamba Simba amecheza na mkubwa mwenziwe. Yule ni bingwa wa Afrika na ni bingwa wa mabara, amefika nusu fainali ya mabara. Msipotoshe watu.
Lakini ili Simba ifike nusu finali na finali lazima iwatoe timu.
Ikifika wakati kama wewe umezaliwa ulikuwa utembee, umetembea leo unahoji watu, na wewe utafika wakati tutakuwa mabingwa sisi. Sisi nakupa guarantee baada ya miaka 3 Simba bingwa wa Afrika. Sawa. Si hatuna longo longo.
Mlishindwa kutumia mchezo wa kwanza wa nyumbani, mwafunga goli moja mechi ambayo mlipaswa mmalize mechi.
Hakuna kutumia.
Hamkuwa mnajua kwamba Wydad nyumbani.
Mwandishi, naomba unielewe, mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi chochoroni. Tumecheza dakika 90 tumepata goli moja, wao wamekwenda kwao na halaiki ya watu na tumezima shangwe zote zile. Hakuna fataki wala tarumbeta kule. Tumecheza football, tumepata goli moja, tumepata goli moja. Imerushwa shilingi, wamepata wao. Sisi hatumlaumu mtu. Robertinho kaonyesha uwezo mkubwa. Sawa.
Lakini mwakani lazima muingie sokoni.
Mwakani ni majaliwa.
Lazima muingie sokoni kuboresha timu.
Hiyo lipo. Usitufundishe sisi, tunajua timu yetu, tunajua wapi tuna kasoro, wapi tunajaza watu. Sawa?
Wachezaji ni wazee wanasema.
Mzee ndio mwenye busara. Washatwambia hawa watu jirani zetu, siwezi kuwataja jirani zetu, walisema sisi tuna wazee. Tunapiga goli 2 pale. Walifuturu mawe, hakufuturu futari, walifuturu mawe pale.
Lakini ushindi wa goli 2 dhidi ya Yanga hujawapeleka nusu finali.
Tumefurahi. Unaweza kufika nusu finali kama hujui.
Hebu wapigie dua Yanga kuelekea mechi.
Mimi Yanga siwezi kuwaombea dua hata siku moja, kwa sababu ndio wanaoharibu mpira wa nchi pamoja na nyinyi waandishi.
Yanga si Tanzania, tunapopata timu nyingi tu nusu.
Yanga ni Tanzania lakini wanaharibu mpira.
Kivipi?
Naongea kwa hasira kwa sababu mnawabeba, mnaandika vitu vingi. Ile ni kombe la shirikisho, sio klabu bingwa. Amefeli klabu bingwa, amekuja shirikisho. Sisi tumetolewa na wakubwa wenzetu. Sawa, sisi ni mtu wa 10 kwa Afrika. Yanga ni mtu wa 30 kwenye Afrika. Mnamfananisha Simba na Yanga. Waelimisheni watu, kalamu zenu zitumieni vizuri. Basi sitaki tena kuhojiwa.
Mimi naitwa Seifu Mohammed.
Tumetolewa. Tanzania tumetolewa.
Tumetolewa lakini tumetolewa kishujaa. Tumetolewa kishujaa.
Unamaanisha nini kishujaa wakati Simba ipo tena katika hatua nusu finali?
Kwa sababu gani? Watanzania wengi wakajua kama Simba tukienda kule wanafunga hata goli 5, goli 7. Ushaelewa? Lakini mpira uko hivyo. Mpira uko hivyo, yani kwa kucheza kwa macho. Hatima yake mwana mwenyewe jana mpira umechezwa vizuri, vijana wamejitahidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wetu.
Kuna dosari zipo.
Kama dosari gani?
Simba ameshindwa kuutumia vyema mchezo wa kwanza.
Dosari kama hata wao nao kuna dosari jana zilitokea nazo walishindwa kuzitumia vile vile. Hata wao vile vile walikosea.
Msimu huu unatajwa si msimu bora kwa kocha Juan Carlos Garrido, ndio ulikuwa msimu wa Simba kuweza kuwaondoa Wydad.
Kwa kocha kuna vitu amevifanya na kuna vitu vile alikosea. Kama kwenye hesabu yani kipindi cha pili itakiwa aingize watu ambao wanaikimbiza. Sasa kocha anaona fikiri yani kama kaingia woga fulani hivi. Lakini kama kweli angerekebisha kipindi cha pili kile angecheza kama angemtia hata Sako, angemtia hata yule nani yule Banda. Wale kwa sababu wale wana mbio tukipata matokeo hata goli tukipata.
Sasa kocha muoga kufanya sabu kwenye mashindano ya kimataifa ataweza kuisaidia Simba?
Nafikiri pale anajuma Mgunda, sasa akashauri naye akamshauri kama anashaurika, lakini pale kushaurika kama atashauriwa vizuri basi.
Ingekuwaje kama leo Simba wangefuzu nusu finali, vitu gani ungevifanya?
Mimi ningeshukuru, ningekuwa na ndege kuwapokea tu pale. Ningekuwa na ndege kuwapokea.
Yanga kesho anacheza dhidi ya timu ya Rivers, ni tayari njia nyeupe kwa kuweza kufuzu.
Mimi naona Yanga washapita tayari. Yanga washaingia. Yanga mimi hakika na simu kabisa Yanga pale washaingia tayari. Hilo na mjadala.
Kwa nini unaamini kinyonge mapema hivyo wakati mchezo?
Sio kinyonge, mpira unaonekana. Kwa sababu Yanga yenye nafasi kwa nitaka muda mrefu sana. Leo hiyo ameshapata nafasi kama ile, kwa wameshinda goli 2. Kwa maana hiyo hapa anatakiwa atoke draw au wafungue hata goli 2-1. Lakini mimi naviamini mpira, Yanga wale washaingia finali. Tuache utani, tuache mapenzi nini. Yanga mimi na hakika na finali washaingia.
Lakini Rivers walikosa wachezaji wawili mechi iliyopita, nahodha na mfungaji bora, na mechi hii kuna taarifa watakuwa.
Sasa hiyo itategemea kanda zao watavicheza. Unaweza wachezaji bora wao wapo, lakini huenda sio sababu uweze kujua Yanga amejipanga vipi.
Ongeza sana Simba. Mimi niseme ukweli kwamba Simba wamecheza kama wawakilishi bora, moja ya wawakilishi bora kabisa katika Tanzania. Mechi ya jana ilikuwa inawakutanisha timu mbili bora katika Afrika. Simba wamecheza vizuri sana. Ukifuatilia rekodi ya Wydad ambao wamekuwa wakiwapiga watu nyumbani kwao pale Morocco 5, 6 ngapi, lakini kwa mechi ya Simba pamoja na kutolewa, mimi na kweli napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza Simba, wamecheza vizuri sana sana. Na goli lenyewe lile kwa bahati mbaya wamefungwa hilo, lakini Simba wamecheza, wametolewa kiume kwa kweli.
Lakini watu wanasema kuna changamoto ya ubora wa wachezaji kwenye kikosi, ndio maana hata kocha Robertinho hana hofu na kufanya sub. Simba kuna wakati walipata counter attack wakashindwa kuzitumia.
Ni kweli. Unajua ile mechi kwanza ilikuwa na tension. Simba walikuwa wanalinda goli lao moja ambalo walipata nyumbani, lakini kwenye hizo dakika nao Wydad wakapata hilo goli. Kwa hiyo kwa sababu wale wachezaji aliokuwa nao anaona walishazoea tempa za mechi ile wameidhibiti. Kwa hiyo hakutaka kufanya risk, kuhatarisha, kubahatisha, kufanya sabu ambazo anadhani zingeweza zikawaletea madhara sana. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na kutokufanya sabu lakini Simba na kocha wao Robertinho, mimi nadhani alikuwa sahihi kabisa. Wachezaji aliokuwa nao ni wazuri na walifanya kazi nzuri kwa kweli ya kujituma, na kutolewa kwa matuta ilikuwa ni kazi nzuri sana.
Kuna haja ya kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi kama Simba wanataka fuzu nusu finali, maana wamestaki kwa takriban miaka 5.
Ya, ni kweli kabisa. Wachezaji wengi wa Simba wana umri ambao umekwenda. Ukiangalia Saido, ukiangalia na wachezaji kina Onyango na wengine wengine, umri umekwenda. Simba anahitaji kufanya mabadiliko makubwa hasa kwa kuingiza damu changa. Maana ukiangalia wastani wa umri katika timu ya Simba unakwenda karibu wa miaka 28, 29, ambayo ni miaka ya mwishoni kwa mchezaji wa Kiafrika. Kwa hiyo Simba lazima afanye mabadiliko kwa kuingiza wachezaji vijana zaidi.
Tumalizie kwa Yanga kesho. Mchezo wa soka maajabu, chochote kinaweza kutokea. Tahadhari gani Yanga waende nayo?
Yanga ni moja ya timu bora sana katika ukanda huu na katika Afrika. Yanga wamefanya kazi kubwa, ni mimi nawapongeza, lakini mpira wanasema unadunda. Yanga wachukue tahadhari. Simba aliwahi kushinda Botswana na Galaxy, lakini matokeo yakaja yakapinduliwa hapa. Uzembe na vitu vya kujiamini zaidi havifai kwa timu ya Yanga. Timu ya Yanga pamoja na kuwa bora kwa muonekano dhidi ya Rivers, lakini Yanga wachukue tahadhari, wacheze vizuri, wacheze kwa uangalifu sana, wakishambulia, lakini kwa kuto kuruhusu magoli, kwa sababu Rivers nao si wabovu kwa kiwango hicho ambavyo walifungwa goli 2, tukaja hapa tukabweteka kwamba hawa saizi yetu hawa wameisha kufa, kwa hiyo tunawapiga. Hapana, Yanga lazima wacheze kwa nidhamu, lazima wawe waangalifu sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana.